Nilikuwa nasoma kitabu kimoja kimeandikwa na mhubiri mashuhuri, sio Mkatoliki, lakini alikuwa anaelezea nguvu ya Ekaristi, na nikajiuliza, hivi sisi kweli Wakatoliki tunafahamu hiki kitu? Alikuwa anasema kanisa Katoliki limedumu miaka yote pamoja na changamoto na limekuwa na umoja muda wote kwa sababu ya nguvu ya Ekaristi Takatifu. Na akasema Wakatoliki wanaamini Ekaristi Takatifu ni mwili na damu halisi ya Yesu Kristo, lakini sisi tunaamini ni chakula cha Bwana. Hebu mpigie Yesu makofi na shangwe na vigelegele. Kwa hiyo huyo anaongea maneno haya sio Mkatoliki, lakini anaelezea nguvu ya Ekaristi Takatifu. Kwa natamani unisikie na uelewe. Wakati mwingine tumechukulia Ekaristi Takatifu kama ni kitu cha kawaida, mtu anaenda tena mwingine hatari zaidi, kama sasa ndio tunapokea mkononi, ndio hatari sana. Mtu anapokea mkononi, zile chembechembe zinazobaki anafutia kwenye nguo, hakuna nidhamu. Na ungejua, labda Father atatuambia Baba Askofu baadaye, mimi ninavyofahamu kwa uelewa wangu mdogo, unapokufuru Ekaristi Takatifu, hiyo dhambi nafikiri mwenye kibali cha kukuondolea ni Baba Mtakatifu peke yake. Baba atatuambia baadaye. Unapoikufuru Ekaristi Takatifu, yaani kama umemkufuru Mungu mwenyewe. Kwa wakati mwingine leo Mungu atusaidie tuweze kuelewa kwamba tunapoenda kupokea au nguvu ya Ekaristi Takatifu inafanya nini ndani ya maisha yangu. Hebu tuanze sasa. Nitaongelea mambo kama 8 hivi. Nguvu ya uwezesho katika Ekaristi Takatifu. Tunafahamu, na baadaye Baba atatuambia tena baadaye kwamba Ekaristi Takatifu ni mwili na damu ya Yesu Kristo. Tunaendeleza ile sadaka ya Yesu Kristo pale msalabani, na ni Mungu ameonyesha upendo wa pekee Ekaristi Takatifu. Na nilikuwa najiuliza tena kwa Katoliki wenzangu wengine, kuna watu wanasema kanisa Katoliki hakuna muujiza. Yaani katika watu ambao wameishiwa maarifa ndio hao. Mimi ninavyofahamu, kanisa Katoliki ndilo kanisa pekee ambalo linaongoza kwa miujiza duniani, kwa sababu ndio kanisa pekee ambaye kwa mkono wa padri maumbo ya mkate na divai yanageuka kuwa mwili na damu ya Yesu Kristo. Hebu makofi na shangwe na vigelegele kwa Yesu aliye hai. Unataka muujiza gani zaidi ya huo? Kwamba kwa mikono ya kuhani padri maumbo ya mkate na divai yanageuka kuwa mwili na damu halisi ya Yesu Kristo. Kwa hiyo unampokea Yesu aliye hai, bado unasema kanisa Katoliki hakuna muujiza. Wewe ndio hauna muujiza, kwa sababu unashindwa kuelewa kwa mikono ya padri. Hapa sasa ndipo unapoona thamani ya padri. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa mikono yake, kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu, kwa sala ile, mwili na damu vinageuka, maumbo vinageuka kwa mwili na damu halisi ya Yesu Kristo. Yesu halisi kabisa. Na kama umejiandaa kwa unapoenda kumpokea, hakika unahisi kabisa kuna kitu umekipata ndani. Ndio maana anayeelewa hata namna ya kutembea inabadilika. Mtu anaenda kumpokea Yesu pale mbele, anatoka anataona kama makande, amemaliza anaenda kukaa, yaani hakuna kitu. Ndio hayo sasa. Unaenda kumpokea Yesu hujasamehe. Tulisikia jana habari ya msamaha. Kwa naomba tusikie vizuri sana. Nguvu ya uwezesho katika Ekaristi. Nguvu ya uwezesho katika Ekaristi Takatifu. Ya kwanza kabisa ni nguvu ya uzima wa kiroho na wa kimwili. Tuanze na Isaya sura ya 6. Nguvu ya kwanza ni nguvu ya uzima wa kiroho na wa kimwili. Kwenye Injili ya Yohana sura ya 6, kwa wale ambao mnaisomaga hii, ni Yesu anatoa mafundisho muhimu kwa habari ya Ekaristi Takatifu. Ule mstari wa 53 anaeleza wazi. Naomba usome baba, Injili ya Yohana sura ya 6 aya 53. Kwa hiyo ya kwanza ni nguvu ya uzima wa kiroho na wa kimwili.
Injili ya Yohana sura ya 6
Aya 53 na aya 57. Kwa nimesema ya kwanza ni nguvu ya uzima wa kiroho na wa kimwili. Kwa hiyo uzima tunaupata kwa Yesu wa Ekaristi. Kwa hiyo nje ya Yesu wa Ekaristi hakuna uzima wa kiroho na kimwili. Kwa hiyo kipindi cha Kwaresma pia, kama ulikuwa na vizuizi vya aina yoyote, Vinavyokuzuia kumpokea Yesu wa Ekaristi, mwambie jirani yako ni wakati wa kutengeneza. Mkamate mwambie ni wakati wa kutengeneza. Hakuna uzima wa kiroho na kimwili kama haushiriki Ekaristi takatifu. Karibu baba.
Basi Yesu akawaambia,
Basi Yesu akawaambia,
amin amin nawaambieni,
amini amini nawaambieni,
msipoula mwili wake mwana wa Adamu
msipoula mwili wake mwana wa Adamu
na kuinywa damu yake,
na kuinywa damu yake,
hamna uzima ndani yenu.
hamna uzima ndani yenu. Maana yake ni nini? Mtu ambaye hashiriki Ekaristi takatifu kwa fundisho hili hana uzima wa kimungu ndani yake. Kwa hiyo, kwa maelezo mengine, unapoenda kanisani wakati wa komunyo ukageuka, wakati tunaenda kukomunika, ametuandalia karamu, tunaenda kukomunika, wewe ukageuka upande, maana yake unamwambia Yesu, baki huko na uzima wako, mimi nabaki na shetani wangu. Maana yake unamwambia Yesu, mimi sina haja na uzima wako, na uzima wangu mimi mwenyewe. Hebu rudia tena hilo neno baba.
Basi Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni,
Yesu akawaambia, kweli kweli nawaambieni,
msipoula mwili wake mwana wa Adamu
msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake,
na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu.
hamna uzima ndani yenu. Endelea.
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele.
anao uzima wa milele.
Kwa hiyo Ekaristi takatifu, cha kwanza tunachokipata, tunapokea uzima wa kiroho na wa kimwili, tunapata uhai. Na ndio maana jamani, Ekaristi takatifu ndiyo uti wa mgongo wa maisha ya wokovu. Kwa hiyo Mkristo ambaye hana mahusiano na Ekaristi takatifu, maisha yake ya kiimani ni kama yamekufa. Uti wa mgongo ndio injini ya maisha ya Mkristo. Kwa hiyo Mkristo ambaye hashiriki Ekaristi takatifu, manake maisha yake ya kiroho yamedidimia. Muulize jirani yako, unaelewa? Mkamate na mwambie unaelewa. Kwa hiyo wakati wa kwenda kukomunika, unapogeuka upande, unaombea Yesu, Yesu, mimi sina shida na uzima wako, nina uzima wangu mwenyewe. Nenda mstari wa 57 baba. Mstari wa 57.
Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi,
Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi,
nami ni hai kwa Baba,
nami ni hai kwa Baba,
kadhalika naye mwenye kunila
naye mwenye kunila
atakuwa hai kwa mimi.
atakuwa hai kwa mimi. Kwa hiyo tunapopokea Ekaristi takatifu tunakuwa hai ndani ya Yesu Kristo. Na ndio maana mtu ambaye Mkatoliki ambaye anashiriki Ekaristi takatifu mara kwa mara, maisha yake yanachanua, hata sura yake ina nuru, maisha yake yamejaa uhai wa kiroho, yamejaa amani, na ni jasiri hata kukiri imani yake mbele za watu. Wakristo wengi hatuna ujasiri wa kukiri imani kwa sababu hatuna mahusiano ya kina na Yesu wa Ekaristi. Tumechukulia kama ni chakula cha kawaida. Mwambie jirani yako leo ubadilike. Mkamate mwambie leo ubadilike. Nguvu ya pili ni nguvu ya ufufuko. Isaya Yohana 6 aya 54, nguvu ya ufufuko. Kwa hiyo kupitia Ekaristi takatifu tunapata uzima na pia tutafufuliwa siku ya mwisho. Wakati Yesu anaendelea na haya mafundisho, ilifika mahali wanafunzi wake wakaanza kurudi nyuma. Halafu Yesu akawageukia wale thenashara akawauliza, nanyi mnataka kwenda? Petro akamwambia, tuende kwa nani Baba, wakati wewe unayo maneno ya uzima? Kanisa Katoliki limedumu miaka yote kwa sababu ya nguvu ya Ekaristi Takatifu. Pigeni kanisa makofi na shangwe na vigelegele. Kwamba Petro anamwambia tuende wapi Baba, wakati wewe unayo maneno ya uzima? Tukae wapi mbali na wewe, kwa sababu wewe ndani yako una maneno ya uzima. Kwa hiyo kanisa limedumu miaka yote kwa sababu ya nguvu ya Ekaristi Takatifu. Na ukweli ni kwamba tungefahamu nguvu ya Ekaristi Takatifu, Wakatoliki tungetisha. Mwambie jirani yako ungetisha. Usingehangaika. Unajua unapokuja kuongea na Yesu jamani, kuja kuongea na Yesu aliye hai. Na leo atapita hapa. Hebu mwambie Yesu, natamani ni experience uwepo wako leo live, nikuone. Mwambie Yesu kama yule mwanamke alivyomwambia nikiguse. Hebu leo kwa imani mguse Yesu kwa imani, na hakika atafanya mambo makubwa ndani yako. Amina. Injili ya Yohana sura ya 6 aya 54.
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele.
anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Kwa tunaposhiriki Ekaristi Takatifu tunapata uzima, lakini pia tutafufuliwa siku ya mwisho. Kwa maelezo mengine, kama sishiriki Ekaristi Takatifu, maana yake siku ya mwisho imekula kwangu, hakuna kufufuliwa. Mwambie jirani yako hakuna kufufuliwa. Mkamate tena, mwambie hamna kufufuliwa. Kuna wale ambao mnamwacha Yesu Ekaristi, mnatangatanga huko kutafuta mambo mengine. Pole, mwambie jirani yako pole. Kamate tena, mwambie pole kabisa. Yaani unamwacha. Na hapa parokiani kwenu mna neema ya Mungu, mngekuwa na uwezo wa kuhamia ningehamia. Kuna chapo pale ya kuabudu muda wote pale. Unaenda kumweleza Yesu shida zako, maumivu yako, unakaa mwambia mpenzi wangu Yesu, nimekuja, I love you, sina furaha, ulinipa mume lakini simuelewi. Yesu alinipa, hebu niambie mtu simuelewi. Huna haja kwenda kwa mganga wala kwa mama mkwe wala kwa msimamizi wa ndoa. Nenda kwa Yesu aliyekupa mume, na yeye atasema na wewe na mambo yatabadilika. Huyo msimamizi wa ndoa unaenda kumweleza, wao wenyewe jana walilala mzunguani, wakiona wanajichekesha tu.
Piga vigelegele.
Yaani huyo msimamizi wa ndoa unayemfuata, huyo msimamizi wa ndoa hajakupa mume. Aliyekupa mume ni Yesu. Nenda pale kwa Yesu akatimwambie, mzee, nimekuja. Ulinipa mwanaume anaitwa John Boniface Mroso. Simuelewi. Simuelewi, simuelewi. Niambie Yesu, na hapa siondoki mpaka useme. Utashangaa nasema ukitoka hapo umeng'aa, maasira yote ya kubeba nguo kurudi kwenu yameondoka, unatoka hapo unapiga vigelegele, unapika ugali na ndoa inaendelea. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Sa kanisa Yesu wa kanisa yupo, tunamwacha, tunaenda huko kudanganywa. Mwambie jirani yako kudanganywa. Unaenda kutoa toso ndio muone mtumishi, shauri yako. Alafu ilivyokuwa mjanja, zaka ulipi ukienda huko unatoa bahasha kumuona mtumishi. Yaani unajua wakati mwingine umeacha kulipa zaka, umefilisika. So vile nasema zaka inafanya mambo matatu. Unielewe vizuri. Pengine ni mfanyabiashara umefilisika, unatafuta mchango, kumbe umeacha kulipa zaka. Zaka kazi ya kwanza ni kueneza ufalme wa Mungu. Kazi ya pili ni kufungua madirisha ya mbinguni. Kazi ya tatu ni kumkemea yeye alaye kwenye uchumi wako. Sasa umeacha kutoa zaka, shetani amepiga uchumi. Sasa badala urudi kwa Yesu utubu utoe zaka, unaenda kumuona mwingine huko, unapeleka na bahasha ya maachilio. Tubu hiyo dhambi ya kutotoa zaka, alafu toa zaka na hiyo biashara itaendelea. Amina, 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 amina. Kwa wakati mwingine mambo mengine tunayoyatenda, ukiona mambo yameharibika, rudi kwenye toba, nenda kaungame, onana, mwambie I say Father, kwa kweli nimetafanya, nilikuwa jambazi wa kutosha. Sasa naomba unihurumie na naleta hela hii kwa kuhani, ni uniombee uondoe laana ya kuiba zaka, na kuanzia leo nitakuwa mwaminifu kutoa zaka. Naenda kwa Yesu Kristo, unazungumza naye pale, baraka zinatiririka. Tumsifu Yesu Kristo. Mwambie jirani yako acha kukimbia kimbia. Soma mstari wa 68. Yohana 6:68. Hapo Petro aliposema tuende kwa nani? Chapu chapu babangu.
Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani?
Yesu ameendelea kuongea kwa habari ya mafundisho yanayohusu Ekaristi. Watu hawaelewi, wanapiga mahesabu ya kumla Yesu kama, yaani wanapiga mahesabu ya kumchinja Yesu, si wamchemshe, wanaona hiki kitu hakieleweki, yaani hatuelewi. Baadaye Yesu akaangalia akaona, hata wanafunzi wangu nao hawaelewi. Na mpaka leo kuna Katoliki ambao hawaelewi, ndio wanaosema kanisa Katoliki hakuna uponyaji. Wewe ndio huna kanisa Katoliki, ndio kisima chenyewe cha uponyaji. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio kisima chenyewe, kwa sababu tu wewe mwenyewe hutaki kuelewa. Petro akamwambiaje? Akajibuje?
Wewe unayo maneno ya uzima wa milele.
Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Jambo la tatu. Kwa la kwanza nimesema ni nguvu ya uzima wa kiroho na kimwili. La pili ni nguvu ya ufufuko. La tatu ni nguvu ya agano la milele. Ekaristi takatifu ni nguvu ya agano la milele. Mwambie neno yako agano la milele. Mkamate mwambie agano la milele. Kwamba Ekaristi ni nguvu ya agano la milele. Waebrania 13:20-21. Ni nguvu ya agano la milele. Agano ambalo litadumu milele yote. Huyu Yesu wa Ekaristi amebeba nguvu ya agano la milele. Na ukweli ni kwamba mtu ambaye anampokea Yesu wa Ekaristi, anamwabudu Yesu sawa sawa, huwa halogeki. Mwambie jirani yako halogeki. Mkamate mwambie halogeki. Halogeki. Yesu yuko ndani yako, utalogekaje? Au wachawi watakuja na tunguli zao zitagonga mwamba.
Ndio maana naambia tukiona unalogeka usiende kwa mganga. Rudi kwenye toba tu. Rudi kwenye toba kwamba kuna mahali umebugi, shetani akapata mlango akaingia. Nenda kwenye toba, nenda kaungame, ufunge mlango na hawataingia tena. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo! Waebrania 13:20-21.
Basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo.
Mungu wa amani aliyemleta kutoka katika wafu mchungaji wa kondoo
kwa damu ya agano la milele.
Kwa damu ya agano la milele. Paulo anaandika waraka kwa Waebrania kwamba ashukuriwe Mungu aliyemleta mchungaji wa kondoo ambaye amebeba agano la milele. Damu ya Yesu ndiyo agano la milele. Kuna wimbo tunaimbaga, wazee wetu wa zamani walifanya nini?
Wakifukizia ubani na nyama wakichinjia, mara katokea Mwokozi, acheni kondoo mbali, Babangu azimpenda ndimi sadaka ya kweli.
Makofi na shangwe na vigelegele. Sasa sikiliza vizuri hapo. Ni Wachaga wamewahi misa ya kwanza hapo kule Rombo Ngoyoni pale parokia yangu. Wamewahi misa ya kwanza saa 11 wazee wanaimba. Wakitoka hapo nje unasikia umemwambia Milikiori ile mbuzi tunachinja saa 3. Mwambie na Rafaeli aje na ile kisu chake eti na Masao usisahau kumwambia. Alikuwa anaimba hapo kanisani. Tumsifu Yesu Kristo. Alafu kuna ule wimbo tunaimba, wimbo wa Sakramenti Kuu pale kuna message pia. Hebu tuimbe ule wa Sakramenti Kuu. Kuna ujumbe huko pale. Kwenye ule wimbo tunaimba wa Sakramenti Kuu. Jamani wanakwaya tuimbe 1 2 3.
Sakramenti. Tunaimba ule mzuri zaidi. Sakramenti kubwa hiyo twaheshimu kifudi na sheria ya zamani ikomeshwe na
Sheria ya zamani ya kuvaa mairisi, sheria ya zamani ya kutambika na kadhalika ikomeshwe, na bado tunaendelea. Tumsifu Yesu Kristo. Tunatangaza sheria ya zamani ikomeshwe. Kwa hiyo na bado tunaendelea na hayo mambo. Sheria ya zamani ya kuvaa, kutumia vidonge vya majira. Kuna watu mko hapa mnapokea karibu, mna vipandikizi, mna vidonge vya majira, mna makombora, mnaua na bado unakomnyika. Sheria ya zamani ikomeshwe, bado umekang'ania. Kanisa linafundisha uzazi wa mpango kwa njia ya asili, wewe unakataa. Unasema a, mimi nitalima masika na kiangazi, sitaki shida. Umekosa tu na la Roho Mtakatifu la kiasi. Mwisho wa siku unapokea mafao ya kansa ya kizazi, unaanza kulaumu na kulaani. Kama umekaa na mama, mwangalie usoni, mwambie sheria ya zamani imekomeshwa. Tunaimba kabisa ikomeshwe. Kwa hiyo yaani bado tunaishi maisha ya upagani kabisa. Ekaristi ipo, tunaimba tena hapa, tunainama kifudifudi, manake anayeabudiwa ni Yesu peke yake. Hakuna mizimu, hakuna matambiko, hakuna kuna mkera, hakuna pepo lolote. Anayeabudiwa ni Yesu peke yake, anatosha. Lakini bado tunaendelea na mambo mengine. Alafu mtu anamna unasema kanisani hakuna upako. Wewe ndio huna upako. Umefilisika. Baba kasema hapo, umefilisika kiroho, fukara. Maana hizi nyimbo tunaimba lakini hatutafakari. Yaani tunatangaza, tunakiri, narudia tena, tunakiri katiba kwamba sheria zamani ikomeshwe. Hii ndio katiba ya Mkatoliki. Lakini bado na wengine wamechanjwa mpaka smart area na kanisani wapo. Yaani tena wanatembea kwa madaa. Tani mtu anakuja kanisani, Anaongea na paroko tafikiri ni mtakatifu mwenye, kumbe anaishi na anatembea na mwanakwaya mwenzake hivyo hivyo. Baba paroko, tumsifu Yesu Kristo. Baba paroko, paroko sasa basi ndio mtakatifu wa parokia. Ungejua vituko vyako ungetoroka. Nguvu, mwambie jirani yako, nguvu ya agano la milele. Kwa hiyo damu ya Yesu imeleta agano la milele. Damu ya Yesu iko juu ya damu nyingine zote. Kristo Mkatoliki ambaye anafahamu nguvu ya Ekaristi hatambiki wala halogeki, yeye anasonga mbele, kwa maana damu ya Yesu imeshavunja kila agano kwenye maisha yako. Tembea mbele, ishi imani yako sawa sawa. Tunateseka kwa sababu tumeshindwa kuishi imani sawa sawa. Yesu alishamaliza kila kitu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Baba msomaji, twende. Ulikuja?
Waebrania sura ya 13 mstari wa 20 mpaka 21.
Baba.
Basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo,
Mchungaji mkuu wa kondoo,
kwa damu ya agano la milele,
kwa damu ya agano la milele,
yeye Bwana wetu Yesu
yeye Bwana wetu Yesu
awafanye ninyi kuwa wakamilifu
awafanye nini kwa makofi tena na shangwe na vigelegele, kwamba kwa njia ya Ekaristi Takatifu tunafanywa kuwa wakamilifu, tunakuwa Wakristo, tunakuwa wamoja, tunaunganishwa pamoja, makabila yanawekwa pembeni, wote tunaitwa taifa la Mungu kwa muunganiko wa Yesu wa Ekaristi. Amina, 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 amina. Tunaunganishwa, tunakuwa kitu kimoja, tunafungwa ndani ya Ekaristi Takatifu. Sasa swali la kujiuliza, wewe ambao ushiriki uko na nani? Mcheke jirani yako, muulize uko ndani uko nje. Amwangalie kwenye meso, nimeongea Kichaga. Mwangalie kwenye macho, muulize uko ndani uko nje. Maliza baba, tuingie la nne. Baba msomaji.
ya katika kila tendo jema,
Katika kila tendo jema
mpate kuyafanya mapenzi yake,
mpate kuyafanya mapenzi yake.
naye akifanya ndani yetu lipende.
Yesu na Maria na Yosefu. Subiri baba, eh? Yaani kwamba napompokea Yesu anakuwa ndani yangu, ananipa neema kufanya mapenzi mema, na yeye anafanya ndani yangu. Yesu na Maria na Yosefu yuko ndani yangu. Sasa hebu jiulize Mkatoliki mwenza, kama kwa Yesu yuko ndani yako, kwa nini mambo hayaendi? Jiulize vizuri. Leo tafakari, umempotezea wapi Yesu? Mimi napenda sana, ni kituo cha ngapi kile? Ngoja ni challenge wa Katoliki. Kwenye rozari sitasema ni ipi, ila kuna fungu kwenye rozari ipo na kwenye la mateso saba ipo pale. Bikira Maria ameenda na Yesu hekaluni kusali, alafu Yesu akabaki kusali kule, mama ameenda, baadaye anagundua hayuko na mtoto. Alafu amemtafuta. Mwisho wa siku akaamua kurudi hekaluni. Mwambie jirani yako, lazima ugundue kwamba Yesu ulimwacha wapi. Mwambie yako ulimwacha wapi. Kama ni Mkatoliki ambaye uko hai kiimani, ukiona mambo hayaendi, usiende kwa mganga wala kutafakari kutangatanga kwenye makanisa kutafuta muujiza. Kaa chini, tafakari, Yesu ulimpotezea wapi? Wapi ulimwacha pale? Ukirudi pale utamkuta, utambeba, utamkuta, utamwalika, ataingia ndani na mambo yatakuwa sawa. Kama unanielewa, makofi na shangwe na vigelegele kwa Yesu. Kwa mama na huyu tulienda naye hekaluni, wamerudi akamkuta yuko hekaluni. Uliko mwacha Yesu pale, yuko hapa na kusubiri urudi. Mwambie jirani yako urudi. Mkamate mwambie urudi. Namba ngapi? Namba 4, namba 5. Namba 4 ni nguvu ya kutunza afya yetu na ni nguvu ya uponyaji. Ekaristi Takatifu ni nguvu ya kutunza afya yetu na ni nguvu ya uponyaji. Leo utaona uponyaji wa roho na mwili. Yesu atatuponya hapa leo. Ekaristi ni nguvu ya kutunza afya zetu, afya za kiroho na afya za kimwili. Ni nguvu ya uponyaji. Ziko shuhuda nyingi za uponyaji kwa njia ya Ekaristi. Ziko shuhuda nyingi, nikiamua kueleza hapa sitamaliza. Kuna mambo mengi, ziko shuhuda nyingi za uponyaji kwa njia ya Ekaristi. Mwambie jirani yako kwa njia ya Ekaristi. Mkamate mwambie kwa njia ya Ekaristi. Mimi nakumbuka nilikuwa na kigugumizi na nilikuwa na matatizo matatu. La kwanza nilikuwa na aibu. Nilikuwa naitoga mdomo zege. Unajua mdomo zege? Vijana wanaelewa mdomo zege ni mtu aina gani.
Nilikuwa na aibu ambayo imepitiliza. Yaani mimi ndo nilikuwa nakula kucha kama mwanamke. Alafu kitu cha pili nilikuwa na kigugumizi, yani kueleza siwezi. Sasa nakumbuka mwaka, nakumbuka kabisa. Siku hiyo kulikuwa ndo mara yangu ya kwanza kule Moshi. Ilikuwa mwaka 1997 nakumbuka. Parokia ya Keni. Kumbuka vizuri kabisa. Walikuja kuendesha kongamano kama hili, ilikuwa linafanyika kanisani. Na kulikuwa na siku ya uponyaji kwa njia ya Ekaristi. Kumbuka vizuri kabisa. Yesu ameletwa kule akawa anatembezwa. Na aliyekuwa anaongoza alisema mueleze Yesu unachotaka akufanyie. Mimi nikamwambia Yesu, natamani nikutumikie, lakini moja na aibu, kwa hiyo kusema sitaweza. Lakini cha pili kigugumizi, sasa nitaongeaje sasa nikisema tumsifu Yesu, Yesu Kristo sidakazi tena namaliza saa ngapi? Kwa naomba Yesu uniponye. Mimi nikasali. Yesu akawa anapita, nimeinua mkono nikasali hivi. Mpaka leo sina aibu, sina kigugumizi, injili inasonga mbele. Mpigie Yesu makofi na shangwe na vigelegele. Akaniponya 97 na miaka 17, 97. Yesu alipita, nikatamka kwa imani, Yesu niponye, na akaniponya. Na nikamwambia kwa umeniponya nitakutumikia maisha yangu yote, nitakuwa Mkatoliki hai nitakayeshuhudia imani yangu kwa maneno na kwa matendo. Kwa hiyo Yesu wa Ekaristi kuna nguvu ya uponyaji. Kwa wale ambao uko hapo unaumwa leo, mwambie Yesu, mweleze Yesu kwa imani na hakika atakuponya kama alivyoniponya tena. Mpigie Yesu makofi na shangwe na vigelegele. Namba 5, baba niandalie Injili ya Luka sura 24. Namba 5, Ekaristi takatifu inafungua macho ya mioyo yetu tuweze kumtambua Yesu. Ekaristi takatifu inafungua macho ya mioyo yetu tuweze kumtambua Yesu. Kwa njia ya Ekaristi takatifu macho ya mioyo yetu yanafumbuliwa, macho ya mioyo yetu yanaangaziwa. Kwenye Injili ya Luka hii tutakayosoma sura 24, tunajua kisa cha vijana wawili walikuwa wanaelekea Emau, kama mnakumbuka, wakiwa wanasemezana njiani kwamba Yesu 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 sijui nini, na Yesu akaja akaichanganya katikati yao. Tuanze mstari wa 29 hadi 31. Injili ya Luka sura 24 aya 29 hadi 31.
Wakamshawishi wakisema,
Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi,
kaa pamoja nasi, kwa kuwa kumekuchwa
kwa kuwa kumekuchwa na mchana umekwisha.
na mchana umekwisha. Akaingia ndani kukaa nao.
Akaingia ndani kukaa nao.
Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani,
Alipokuwa ameketi nao chakulani, aliutoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa.
alitwaa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Wakafumbuliwa macho yao.
Wakafumbuliwa macho yao. Ona hiki kitu. Wakati wa Yesu alikuwa ako na njiani, wanaongea naye, wanazungumza naye, hawakumfahamu mpaka alipogeuza mkate na divai. Wakati alipomega mkate kama Ekaristi akawapa, wakafumbuliwa macho yao. Ngapi atamani kufumbuliwa macho yao? Mwambie jirani yako mpokee Yesu ya Ekaristi. Macho ya mioyo yao yakafumbuliwa. Kwenye ibada ya misa tunafumbuliwa macho. Kwenye ibada ya misa tunaponywa. Kwenye ibada ya misa ndio maana jamani, ukija kanisani Yesu na Maria na Yesu, laiti tungeelewa ndugu zangu, ungefanya maandalizi ya misa tangu Jumamosi. Haiwezekani eti Jumapili unaamka ndo unaanza kunyoosha nguo za kanisani. Mbona za kazini unyooshe asubuhi? Hiyo ni dharau. Kiliturujia, kama unataka kufaidi ibada ya misa. Nilifundishwa na bibi yangu, Mungu ampe maisha marefu yule bibi. Alinilea nikiwa na miaka 9 baada ya wazazi kufa wote. Alinifundisha misingi ya imani ambayo hakuna atakayeifuta. Alikuwa ananiambia hata Jumapili napenda kanisani usile chochote mpaka ukampokea. Na aliniambia nawahi kanisani nusu saa kabla, nikifika pale na sali naweka nia zangu. Na aliniambia nikienda kanisani nikikuta padri alishaingia nisisali hiyo misa, nisubiri ya pili. Maana anasema padri akishaingia ni Yesu ameingia, wewe naye kuja baada ya padri kuingia hupaswi kuingia. Kitu itakuwa milango yote ifungwe. Padri akishaingia ni Yesu ameingia, unayekuja nyuma Yesu wewe ni nani? Uliza jirani yako unakuja kanisani saa ngapi? Mtu anakuja kanisani somo la kwanza anakuja kengele kengele, alafu anaenda kukomunika. Ukweli father labda atatueleza. Father ni kosa hiyo bibi alinidanganya.
Na mfano ni sahihi, yatakiwa yani Father akishakaa ndio sisi tukae. Muulize jirani yako, unakimbilia wapi kukaa? Yaani Father kwanza kile kitabu hajakirudisha pale, we tulishakaa we na tulishaweka na mikono, tulishika na mikono juu. Ndio na mfano wanakaa. Safi, hebu tulipigie makofi angalau hapo anasema wanafanya safi sana. Father akishakaa ndo na sisi tunakaa. Nijaribu kueleza kizuiani na kwa kizuiani nashukuru nao waishazoea nao. Paka Father akae ndo tunakaa. Ndio vizuri jamani. Hiyo ndio ibada ya misa. Una haraka ya wapi? Injili ihubiriwe. Na kuna wengine wakisha kaa kanisani hapo anaangalia saa, Father atamaliza saa ngapi? Father hubiri injili, unamaliza saa ngapi, unaenda wapi? Una haraka ya kukimbilia kufa? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo macho yalifumbuliwa wakati wa mageuzo. Mwambie jirani yako wa mageuzo. Namba 6, Ekaristi Takatifu ni uti wa mgongo wa maisha ya wokovu. Sasa utaenda kusoma nyumbani kwako Katekisimu ya Kanisa Katoliki aya 1392. Unaweza ukatusomea kidogo Katekisimu ya Kanisa Katoliki aya ya 1392.
Nasoma 390.
Wewe unaweza kuanzia 91. Namba 6, Ekaristi Takatifu ni uti wa mgongo wa maisha ya wokovu, maisha ya Mkristo. Ekaristi Takatifu ndio uti wa mgongo wa maisha ya wokovu. Bila Ekaristi Takatifu, ndugu yangu, hakuna hayo maisha ya wokovu. Kwa hiyo yenyewe ndio uti wa mgongo, tunatiwa nguvu. Namkumbuka paroko wangu alishakuniambiaga, Mroso unafanya sana utume na unachoka sana, lakini ukitaka umshinde shetani siku zote, hakikisha hukosi ibada ya misa, hata kama umechoka kiasi gani, jikongoje uje kanisa. Na kweli najikongoja, na siko mbali sana na kanisa, najikongoja, nikifika nimechoka, nikimpokea Yesu Ekaristi tu napata nguvu mpya, maisha yanaendelea. Mwambie jirani yako, hakikisha ukosi hiyo. Kuna watu ambao hata hawaendi kazini, wapo tu karibu na kanisa, lakini hata kusali misa za asubuhi ni shida. Kuna wale wanaenda kazini, ni kweli, lakini kuna mtu ambaye kazini haendi wala analala mpaka saa 3. Hujaelewa hiyo. Karibu babangu.
Nasoma Katekisimu Kanisa Katoliki kubwa ile kurasa 332 aya 1391. Komnyo
Anzia 92.
92. Kile ambacho chakula cha kawaida hukifanya katika uzima wetu wa mwili,
Kile ambacho chakula cha kawaida kinafanya katika uzima wetu wa mwili.
komunyo hukitekeleza kwa namna ya ajabu
Sasa hebu fikiria, tunakula chakula ili tuwe na nguvu, si ndio? Jamani, si ndio? Tunakula chakula tuwe na nini? Tuwe na nini? Tuwe na afya njema, tuendelee kufanya kazi. Sasa anasema komunyo, Ekaristi Takatifu inafanya kwa namna ya ajabu. Maana yake ni nini? Kama nakula chakula na sishiriki Ekaristi Takatifu, maana yake nitakuwa na nguvu za kimwili, lakini za kiroho nitakuwa sina. Endelea babangu. Baadaye.
katika uzima wetu wa kiroho. Komunyo ya mwili wa Kristo mfufuka, mwili uliopata uzima na unatoa uzima kwa njia ya Roho Mtakatifu,
Kwamba inatoa uzima kwa njia ya Roho Mtakatifu.
huhifadhi, hukuza na kufanya upya uzima neema itokayo na ubatizo.
Kwamba Ekaristi Takatifu inakuza na kufanya upya neema ya ubatizo. Mwambie jirani yako, inakuza uhai, uhai wa imani, ule uhai tuliopokea tulipobatizwa. Kwa hiyo kwa njia ya Ekaristi Takatifu tunaimarishwa, tunakuzwa, tunakuwa na tunafika mbali zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haya, ngoja tuangalie chapo hapa. Ngoja niruka hapo. Ngoja tuangalie vizuizi. Vizuizi vinavyosababisha tusijisalimishe kwa Yesu kwa njia ya Ekaristi Takatifu. Viko vizuizi vitatu. Vizuizi vitatu, alafu tutaangalia faida, alafu nitakuwa nimemaliza. Vizuizi vinavyotusababisha tusijisalimishe kwa Yesu wa Ekaristi. Vizuizi vinavyosababisha tusijisalimishe kwa Yesu wa Ekaristi. Viko vitatu ninavyovifahamu mimi, japo inaweza vingi lakini vikubwa ni vitatu. Cha kwanza ni kutokutambua ni kiasi gani Mungu anatupenda. Ni kutokutambua ni kiasi gani Mungu anatupenda.
Kwa sababu tumeshindwa kutambua ni kiasi gani Mungu anatupenda, tunashindwa kujisalimisha kwa Yesu wa Ekaristi. Yesu akasema mkuweza kukesha nami hata lisali moja. Kanisa limetuwekea kila Alhamisi tuna lisali moja la kuabudu. Kwa hiyo tunashindwa kusalimisha kwa Yesu kwa sababu tunashindwa kutambua ni kiasi gani Mungu anatupenda. Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Ametupenda mpaka amekubali kufanyika mwili, amekubali kufanyika chakula ili akae ndani yetu, aishi pamoja nasi. Ni upendo usioelezeka. Mwambie yako ni upendo usioelezeka. Yaani kwamba Mungu alitupenda akaamua kufanyika mwili, hakuishia hapo. Akaamua kufanyika chakula ili akae ndani yetu, aishi pamoja na sisi. Kwa hiyo kizuizi cha kwanza tunashindwa kutambua ni kiasi gani Mungu anatupenda. Baba alituimbia hapa, Baba Askofu, Mungu ni pendo. Ule upendo wa Mungu tunashindwa kutambua, ule upendo ambao unaponya, upendo ambao hauna ubaguzi, upendo ambao Mungu anakupenda kama ulivyo. Mwambie jirani yako kama ulivyo, yaani kama ulivyo hivyo hivyo anakupenda na amekuchora kwenye vitanga vya mikono yake. Hebu tusome Isaya 49:14, 16 chapo pale. Tunashindwa kutambua upendo wa Mungu, upendo wa Mungu. Tunautafakari upendo, ukuu wa Mungu kwenye maisha yetu, tunashindwa kutambua. Karibu.
Isaya 49
14, 16.
Bali Sayuni ndio yenyewe.
Sawa.
Bali Sayuni alisema, Bwana ameniacha, Bwana amenisahau.
Bali Sayuni alisema, Bwana ameniacha, Bwana amenisahau.
Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye,
Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye,
hata asimhurumie mwana wa tumbo lake?
hata asimhurumie mwana wa tumbo lake?
Naam, hawa waweza kusahau,
Na tunasikiaga siku hizi watoto wametupwa, si ndio jamani? Si ndio jamani? Mtu anazaa mtoto anatupa. Kwa anasema hawa wanaweza kusahau. Endelea baba.
lakini mimi sitakusahau wewe.
Naomba mshike jirani yako begani, mwambie Mungu hata kusahau wewe. Mwambie kwa sauti, Mungu hata kusahau wewe. Ndugu yangu, hata kama una changamoto kubwa kiasi gani, ni huruma ya Mungu ndio maana hujaangamia mpaka leo, hata kusahau. Endelea baba.
Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu,
Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele yangu.
kuta zako ziko mbele zangu daima.
Ni upendo usioelezeka. Ukitambua nafasi hii ndugu yangu, utajisalimisha kwa Yesu kama mtoto mchanga, utamwabudu bila kudai cheo chako, bila kudai chochote. Utajisalimisha kwa Yesu na utaufurahia ukatoliki wako. Kizuizi cha pili. Kizuizi cha pili. Kwa hiyo cha kwanza ni kutokutambua ni kiasi gani Mungu anatupenda. Cha pili, kutaka kutawala maisha yetu wenyewe. Kizuizi cha pili, tunataka tutawale maisha yetu wenyewe. Hatutaki kuingiliwa. Tunataka tuwe huru. Hatutaki kuingiliwa. Kwa mtu anataka atawale maisha yake mwenyewe. Kama nisalimisha kwa Yesu, nitakatazwa kufanya hiki na hiki. Kwa hiyo nataka aishi kama anavyotaka mwenyewe. Akitaka kulewa alewe, akitaka mchepuko awe nao, akitaka kuloga aloge, akitaka kuruka na ungo aruke ungo, akitaka kutembea uchi atembe uchi. Anataka aishi kama anavyotaka yeye mwenyewe. Anasema kwa hiyo nikijisalimisha kwa Yesu Bwana, Yesu ataniwekea sheria. Mwambie jirani yako unataka kujitawala mwenyewe. Yaani unataka ufanye mambo yako. Na ukweli ni kwamba wengi tumepotelea. Yaani kila mtu anataka atawale. Hebu tusome barua ya pili ya Mtume Paulo kwa Korinto, nadhani ni sura ya 3 aya 5. Inasema wazi, hatuwezi kufanya kitu chochote sisi wenyewe, tunajidanganya tu. Hatuwezi chochote bila msaada wa Mungu. Barua ya pili ya Mtume Paulo kwa Korinto nadhani sura ya 3 aya 5 kama sijageuza. Chap chap babangu. Korinto wa pili
3:5 inasema, si kwamba twatosha
Yes. Yes, ndio yenyewe. Si kwamba twatosha
sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu.
kufikiri neno lolote kwamba ni letu, bali utoshelevu wetu.
Mstari wa 5, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu.
Rudia tena babangu.
Si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote.
Si kwamba tunatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote, hatuwezi kitu chochote, tunajidanganya. Yaani tunataka tujitawale wenyewe, sasa hatuwezi kufanya chochote bila Mwenyezi Mungu. Tunajidanganya sisi wenyewe. Siku hizi watu wanatamani watembee nusu uchi. Siku hizi maadili yameporomoka. Mtu anakaa sebuleni kavaa kitaulo, hana shida. Tunaiga utamaduni wa Ulaya tunauleta Tanzania. Mtu anataka aishi anavyotaka yeye mwenyewe. Watoto wanataka wasiwekewe mipaka, waishi wanavyotaka wao wenyewe. Ndugu zangu, hali ni mbaya. Mwambie jirani yako hali ni mbaya. Maovu mengi yanayotendeka huko duniani kwa sababu watu tumekataa kutawaliwa na Kristo. Tunataka tujitawale sisi wenyewe. Tunataka uhuru uliopitiliza. Haya, mwambie jirani yako haya. Tatu na mwisho, kushindwa kuelewa maana ya kujisalimisha kwa Mungu. Kushindwa kuelewa maana ya kujisalimisha kwa Mungu. Kwa maana huwezi kujisalimisha kwa Mungu kama humwamini, na huwezi kumwamini Mungu kama humfahamu. Kushindwa kuelewa maana ya kujisalimisha kwa Mungu, kwa sababu huwezi kujisalimisha kwa Mungu kama humwamini, na huwezi kumwamini Mungu kama humfahamu. Kwa tunashindwa kusalimisha kwa Mungu kwa sababu hatuna imani naye. Imani tulionayo, tutafundishana zile aina tatu za imani. Tuna ile imani ya kuamini Mungu yupo lakini hahusiki na maisha yangu. Yupo, nitaenda kanisani kusali, nikitoka nitaendelea na mambo yangu. Kwa hiyo tunashindwa kusalimisha kwa Mungu kwa sababu hatuna imani naye na hatumfahamu. Hatuna muda wa kukaa kwenye neno lake, hatuna muda wa kukaa kwenye mafundisho sawa sawa. Tunajikuta tuko hivyo kwa sababu tu ya kutokuwa na muda. Zaburi ya 145 ile aya ya 9. Wakati anaitafuta, naomba nimalizie na sehemu ya tatu, faida tunazozipata tunapojisalimisha kwa Yesu wa Ekaristi. Andika faida tunazozipata tunapojisalimisha kwa Yesu wa Ekaristi. Faida tunazozipata tunapojisalimisha kwa Yesu wa Ekaristi. Tunapomwabudu Yesu wa Ekaristi. Tunapokuja Alhamisi kuabudu, napata faida gani? Mwingine anaweza kuona kama anapoteza muda. Hupotezi muda. Faida tunazozipata tunapojisalimisha kwa Yesu wa Ekaristi ziko nyingi, mimi nitaongelea tatu tu. Faida tunazozipata tunapojisalimisha kwa Yesu wa Ekaristi. Faida ya kwanza, utapata amani ya moyoni. Faida ya kwanza ni kupata amani. Yesu kwenye Injili ya Yohana sura ya 14 aya 27 anasema, amani nayo wapa nyinyi, si kama ulimwengu utoavyo. Kwa napokuja kumwabudu, jambo la kwanza napata amani ya moyo. Watu wengi hawana amani kwenye mioyo yao. Kwa unaposalimisha kwa Yesu, kitu cha kwanza amani. Na ndio maana Yesu alipofufuka, kila alipotoka na wanafunzi wake anawaambia amani iwe kwenu, amani iwe kwenu, kama Baba alivyonituma nami nawatuma. Alirudia hilo neno zaidi ya mara tatu, mara nne, mara tano. Amani iwe kwenu. Wengi hatuna amani. Hebu angalia sura ya jirani yako, ina amani? Ai, angalia sura tu, sinaongea bila hata kujichekesha. Sura ina amani. Kuna watu wanatembea wanaongea pekee, wanarusha mikono, hawana amani kwa sababu ya maisha yalivyo. Yako mambo ambayo hayaendi sawa. Na ninapokuja kwa Yesu, Yesu ndiye Bwana wa amani. Kwa hiyo napokea amani. Mwambie jirani yako, pokea amani. Mkamate mgani, mwambie pokea amani. Baba msomaji, karibu.
Zaburi Yohana.
Hapana. Andika Yohana hiyo 14:27 na Ayubu 22:21. Ayubu 22:21 nasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Kwa hiyo ukikubaliana na Mungu utapata amani na mafanikio. Hebu andika hiki kipengele, kiko kwenye namba 1. Ukikubaliana na Mungu utapata amani na mafanikio. Kwa kama utakubaliana na Mungu na ukaishi kwenye neno lake na ukatenda mapenzi yake, utapata amani na mafanikio makubwa, wala hutahangaika. Utapata amani na mafanikio makubwa ya kiroho na kimwili. Karibu babangu.
Amani na waachieni,
Amani na waachieni,
Amani yangu nawapa,
Amani yangu nawapa,
niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo.
niwapavyo mimi, sio kama ulimwengu utoavyo. Amani. Unajikuta una changamoto nyingi, unakuja kwa Yesu wa Ekaristi, unapokea amani. Unajisikia una amani, una furaha. Hata kama unaumwa unakuta una amani. Anasema amani yangu nawapa. Hebu soma hiyo Ayubu 22:21 kama umeipata. Ayubu 22:21. Ayubu 22:21 babangu.
Ayubu 22:21. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Wangapi wanataka mema? Mwambie jirani yako mjue sana Mungu. Mkamate mwambie mjue sana Mungu. Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Na njia ya kwanza kumjua Mungu ni kufanya toba ya kweli. Mwambie jirani yako toba ya kweli. Toba inayoambatana na kugeuka. Matendo ya Mitume 3:19-21. Matendo ya Mitume 3:19-21. Toba ya kweli, sio kutafuta tafuta muujiza. Matendo ya Mitume 3:19-21 inaeleza.
Tasoma Matendo ya Mitume sura ya 3 aya 21 inasema, aya 19, tubuni basi mrejee
19 hadi 21. Tubuni basi mrejee. Toba inayoambatana na kurudi. Mwambie jirani yako kurudi.
kurudi,
Toba inayoambatana na mabadiliko ya ndani. Sio unatubu kwa sababu unataka ukomunike Jumapili, hapana. Ni toba inayoambatana na kurudi. Sio unafunga kipindi cha Kwaresma alafu kisha unaendelea na mke wa mtu. Ni toba inayoambatana na kuachana na mke wa mtu na mume wa mtu na kurudi kwenye imani yako. Mwambie jirani yako toba ya kurudi. Mkamate mwambie toba ya kurudi. Maana wengi tumekuwa na toba ya maigizo, hatuna mpango wa kurudi. Kwa anasema tubuni basi mrejee,
ili dhambi zenu zifutwe,
ili dhambi zenu zifutwe.
zipate kuja nyakati za kurudishwa kwenu,
Kwa hiyo toba inaleta majira mapya, inaleta nyakati mpya, nyakati za kuburudika. Kwa hiyo toba ya kweli inazalisha furaha, inazalisha amani, inazalisha uponyaji, inazalisha kibali kipya. Zinasema zije nyakati za kuburudika. Hakuna kuburudika bila toba ya kweli. Mwambie jirani yako unajidanganya, hakuna. Yaani hata kama utafuta amani kwenye uzinzi ni ya sekunde tu. Amani ya kweli inatokana na toba, majuto ya kweli yanaleta amani ya kweli. Nje ya hapo, ndugu yangu, utakuwa ni sasa na mtu ambaye amevaa suti bila kuoga. Amevaa suti bila huku ndani unanuka. Maliza babangu.
zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana, hapate kumtuma Kristo Yesu mliyewekewa tangu zamani.
Kwake Bwana wetu tangu zamani. Toba ya kweli inamrejesha mfalme wa utukufu kwenye maisha yako. Ndio maana tumepata kanisa limetupa siku 40 za kufanya toba ya kweli. Kwa hiyo amani ya kweli inatokana na toba ya kweli. Isaya 57:20-21 inaeleza hapo, mtu ambaye hajafanya toba ya kweli hawezi kuwa na amani. Ndio maana tunaangalia faida za kujisalimisha kwa Yesu wa Ekaristi. Unapoamua kufanya toba na kujisalimisha kwa Yesu. Isaya 57:20-21.
Nasema, bali wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka,
Wabaya wanafanana na bahari iliyochafuka. Wangapi waishasafiri baharini? Nilishasafiri bahari ikachafuka, nilitapika pale kidogo nifariki. Alafu nikawa nawaza sasa mimi Mchaga sijui kuogelea sijui itakuwaje. Chombo kinapigwa huku na huku, unasikia utumbo ndani unazunguka. Kwa wabaya wanafananishwa na bahari iliyochafuka. Endelea.
maana haiwezi kutulia,
Maana haiwezi kutulia,
na maji yake hutoa tope na takataka.
na maji yake hutoa tope na takataka.
Hapana amani kwa wabaya.
Aha, mwambie jirani yako aha.
Aha.
Wanaotaka amani mikono juu. Mwambie jirani yako ufunguo unao. Mkamate tena mwambie ufunguo unao. Toba ya kweli ndio inaleta amani ya kweli. Hata kama utaenda kukanyaga unateleza, utateleza, utavunjika kiuno, bado huna amani ya kweli. Toba ya kweli. Toba.
Ya kweli.
Toba. Na ndio maana Yesu aliweka sakramenti ya kitubio. Fanya toba nenda kaungame. Jambo la pili, faida ya pili, bado dakika zangu mbili. Faida ya pili, utapata uhuru kamili. Warumi 6:17. Utapata uhuru wa rohoni, wa moyoni. Utapata uhuru. Faida ya pili ya kujisalimisha kwa Yesu Ekaristi, utapata uhuru. Uhuru wa rohoni, uhuru wa kweli, utapata uhuru.
Rumi 6:17 babangu.
Tasoma. Lakini Mungu na ashukuriwe,
Lakini Mungu na ashukuriwe,
kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi,
kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi,
lakini mliitii kwa mioyo yenu
lakini mlitii kwa mioyo yenu
ile namna ya elimu ambayo mliwekewa chini yake.
ile namna ya elimu ambayo mliwekewa chini yake.
Niendelee. Na mlipokwisha kuwekwa huru
Na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi,
mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki.
mkawa watumwa wa haki. Maana yake ni nini? Tunaposalimisha kwa Yesu tunawekwa huru mbali na dhambi, tunakuwa watumwa wa haki. Unakuwa ni mtumwa wa kusoma Biblia, mtumwa wa kusali, kuhudhuria makongamano. Hui tena mtumwa wa dhambi, unakuwa ni mtumwa wa kutenda matendo mema. Yaani usiposali unajiona kama umepungukiwa kitu. Tumsifu Yesu Kristo. Mwambie jirani yako uhuru. Tatu na mwisho, utapata nguvu ya Mungu katika maisha yako. Utapata nguvu ya Mungu katika maisha yako. Hii ni faida ya tatu tunayoipata tunapojisalimisha kwa Yesu. Tunapata nguvu ya Mungu katika maisha yetu. Ushindi huja kwa kujisalimisha kwa Yesu. Huwezi kuishi maisha ya ushindi hapa duniani kama hujajisalimisha kwa Yesu. Kwa hiyo ushindi unakuja kwa wale tu ambao wamejisalimisha kwa Yesu. Naomba tumalize na Yoshua. Sio Yoshua bin Sira, hapana, Yoshua. Yoshua sura ya 5 aya hadi ya 10. Ndio pointi yangu ya mwisho kwa andika hii unaweza. Yes. Aha. Utapata nguvu ya Mungu katika maisha yako. Wangapi wanatamani nguvu ya Mungu? Mwambie jirani yako jisalimishe kwa Yesu. Mkamate mwambie jisalimishe kwa Yesu. Kwa hiyo ushindi wa kweli unakuja baada ya kusalimisha kwa Yesu. Mtu aliyesalimisha kwa Yesu ndo anaishi maisha ya ushindi. Hana hofu yoyote. Mahali popote alipo anatembea kifua mbele. Anasimama imara, jilinde, neno lake Bwana imara, kesha kila siku uombe, uombe utasimama. Karibu baba. Yoshua sura ya 5. Yoshua sio bin Sira, Yoshua tu. Sura ya 5 13 15.
Nitasoma. Ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko,
Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko,
akavua macho yake na kuangalia,
akainua macho yake na kuangalia, na tazama,
na tazama, mtu mume akasimama kumbali kumkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake.
Ameona akaona mtu mume amesimama na upanga wazi mkononi mwake.
Yoshua akamwendea na kumwambia, Je, wewe u upande wetu au upande wa adui zetu?
Yoshua akamwendea na kumwambia, je, wewe upande wetu au upande wa adui zetu?
Akasema, la, lakini nimekuja sasa ni amiri jeshi la Bwana.
Akasema, la, lakini nimekuja sasa, mimi ni amri jeshi la Bwana.
Yoshua akapomoka kiusouso hata nchi,
Maanake akajisalimisha. Mwambie jirani yako akajisalimisha.
akajisalimisha.
Akajisalimisha kifudifudi. Na ukiona Yoshua alifanya mambo makubwa, ushindi unakuja baada ya kujisalimisha. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, asante kwa neno hili ambalo umesema nasi wakati huu tunajikabidhi mikononi mwako tunapojiandaa kuingia kukuabudu. Kupitia neno hili, Mungu Mwenyezi, ukatufungue, ukatuponye na ukatupe mwanzo mpya kujisalimisha kwako na kuendelea kuishi kwa ushindi. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, sema amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Makofi na vigelegele.
Kwenye mdomo wa simba ndiye Mungu wangu, ninakupa sifa Bwana wa mabwana, Yesu pokea sifa. Bwana wa mabwana, wa mabwana, Bwana wa mabwana, Yesu pokea sifa. Ni Mungu mwenye nguvu, Baba yangu, Bwana wa mabwana, Yesu pokea sifa. Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe Bwana, Bwana.
Mfalme wa amani, pokea. Bwana wa majeshi, pokea. Jehova Nisi, pokea. Jehova Jireh, pokea. Elishadai, pokea. Bwana pokea, pokea. Bwana wa Mungu pokea, pokea. Mfalme wetu pokea, pokea. Nani kama wewe? Pokea. Unafanya mambo makubwa, pokea. Unajua kutuponya, pokea. Unajua kuokoa, pokea. Unajua kutupenda, pokea. Yesu pokea, pokea. Yesu pokea, pokea. Yesu pokea, pokea. Yesu pokea, pokea. Hakuna kama wewe, pokea. Hakuna kama wewe, pokea. Mfalme wa ajabu, pokea. Mungu mwenye nguvu, pokea. Bwana wa majeshi, pokea. Bwana wa mabwana, pokea. Wastahili Mungu, pokea. Yesu pokea, pokea. Yesu pokea, pokea. Yesu pokea.
Baba pokea, Baba pokea, Baba pokea leo. Yesu pokea, tunakusifu wewe. Baba pokea, Baba pokea, Baba pokea, tunakusifu wewe. Baba pokea, Baba pokea, Baba pokea, Yesu pokea, Yesu pokea, sifa na heshima. Baba pokea, tunakusifu wewe. Yesu pokea, Simba wa Yuda, Yesu pokea, Baba pokea, Baba pokea, Baba pokea, Baba pokea, wewe ni mzuri, Baba pokea, Simba wa Yuda, Baba pokea, ngome imara, Baba pokea, wewe ni mzuri Bwana, Yesu pokea, Baba pokea, Baba pokea, Yesu pokea, Yesu pokea, Yesu pokea leo, Yesu pokea, Yesu pokea, Yesu pokea, sifa hizi ni zako, Yesu pokea, sifa ni zako, Yesu pokea, sifa ni zako, Baba pokea, hakuna kama wewe, Yesu pokea, Yesu pokea leo, Yesu pokea, ninakusifu wewe, Yesu pokea, Baba pokea leo, Yesu pokea, ninakusifu wewe, Yesu pokea, ninakuadhimisha, Yesu pokea, Mwana kondoo, Yesu pokea, uliyechinjwa, Yesu pokea, sifa na heshima, Yesu pokea, Yesu pokea, Yesu pokea, Yesu pokea leo, Yesu pokea. Na kuabudu kifudifudi, Mfalme mtukufu wa milele, na kuabudu Yesu Mfalme.
Kuabudu kifudifudi, Mfalme mtukufu wa milele.
Cha kutumaini sina,
Ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kitwa hukumuni
yake
amani, nikifika haki yake, sina hofu mbele zake.
kwake Yesu.
Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Tunakushukuru Bwana wetu Yesu Kristo kwa zawadi ya uhai uliomjalia kila mmoja wetu. Leo hii tumepiga magoti mbele yako tukijua wazi kwamba ulisema mwenyewe kwamba kila mtu mwenye kuelemewa na mizigo na aje kwako apumzike. Tumepiga magoti mbele yako tukiamini kwamba wewe ndio mfalme wetu, ndio Bwana wetu na Mungu wetu. Tuna mizigo mingi katika maisha yetu, mizigo ya dhambi na mizigo mingi ya kimaisha. Tumepiga magoti mbele yako tukiomba huruma yako utusaidie kubeba mizigo hii, kila mmoja kwa nafasi yake. Tuko mbele yako tukiomba utujalie pia tuweze kuishi kwa amani, kwa upendo, kwa mshikamano, na tuweze pia kuwa na maisha marefu yenye fanaka hapa duniani. Lakini pia Bwana wetu, tunakuomba umjalie kila mmoja wetu afya njema ya mwili na roho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Basi kabla ya zoezi letu kuu ambalo ndio limetuleta hapa mbele, nilikuwa naomba kila mmoja wetu aketi kama hata kuweza kupiga magoti kwa muda wote, ili Baba Askofu atuongoze kwa neno fupi kabla ya kutuongoza katika ibada ya uponyaji kwa njia ya Ekaristi. Karibuni.
Naomba washazi tujitahidi kuwapanga watu ili nafasi ipatikane nzuri. Watu wakae wote kwenye viti, kuwe kuna nafasi ya kutosha hapa katikati, tusizibe nafasi pale, tusizibe njia, kote ipatikane njia ya kutosha. Ushers, naomba tusaidie utaratibu ili mambo yote yaende kwenye mpangilio. Nafasi ipatikane ya kutosha, sehemu zote zipitike, sehemu zote zenye uwazi zilizoachwa ziwe na nafasi ziweze kupitika.
Mimi ndimi chakula cha uzima.
Mimi ndimi chakula
Cha uzima. Yeye
ajaye kwangu hatapata njaa. Mimi ndimi chakula
cha uzima.
Baba Mungu, asante kwa zawadi ya mwanao mpendwa Bwana wetu Yesu Kristo wa Ekaristi. Wewe uko hapa mbele yetu kwa siku ya leo, uko umekuja kuwagusa watoto wako wa parokia hii ya Mtakatifu Bonaventura Kinyerezi. Watazame Yesu wa Ekaristi, watoto wako walioko hapa, kila mmoja na matarajio yake kwako, na wewe mwenyewe kama ulivyotuambia kwa kinywa cha paroko wetu alivyo nukuu kile ulichosema katika Injili ya Mathayo sura ya 11 aya ya 28 mpaka ya 30. Ee Yesu, unasema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo. Unayesema jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Asante Yesu kwa ukarimu huu. Asante kwa watoto wako walioko hapa. Asante kwa wosia ambao unautupatia siku hii ya leo. Wosia ni maneno ya baraka yanayotoka kwako kwa wafuasi wako, ambayo unayasema katika Injili ya Yohani sura ya 14, ukiwafariji wafuasi unasema msifadhaike mioyoni mwenu. Ndivyo Kristo wetu wa Ekaristi anavyotuambia. Ni wosia wake sehemu ya kwanza, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Lakini aliposema hayo, akaendelea kuwaambia wale wanafunzi, ni wosia wake, mkinipenda mimi mtazishika amri zangu. Tunajiangalia na kumwomba na kumwambia tunajitahidi. Anatuambia nami nitamwomba Baba, naye Baba atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa kwa kweli haumwoni wala haumtambui. Ee Yesu wa Ekaristi, unakamilisha neno lako kwa wosia wako, sehemu ya pili katika sura ya 15 ya Yohane unasema hivi: kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuishi. Umekuja kwa ajili ya kuponywa, weka nafsi yako. Yesu anasema sitakuwa tu pembeni mwako, nitakuwa ndani yako na wewe utakuwa ndani yangu. Ndiyo maana anasema katika aya ya 4 sura ya 15, anatuambia sisi sote tuliokusanyika hapa, na neno hili liwe ndani yetu, kwa sababu ndio msingi wenyewe wa uponyaji anaotupa leo. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu. Asante Yesu wa Ekaristi. Asante kwa jinsi unavyotupenda kiasi kwamba umetuachia mwili wako na damu yako viwe ukumbusho wa majitoleo yako. Na zaidi, ulipoondoka umesema daima niko nanyi mpaka mwisho wa dahari. Uwepo wako ndani yetu nasi ndani yako uwe ndio fursa unayotupa ya kutufanya kila mmoja aongee nawe, nawe umwongee na kila mmoja wetu umguse. Yesu atapita sasa hivi kati yetu. Tuna chochote, mwambie Yesu. Yeye anajua yote, lakini anapenda umwambie haja ya moyo wako. Mwambie kwa imani, na yeye anasikia, na yeye atakujibu kwa kile ambacho anaona ndicho kitakachokufaa. Yesu, uwe nasi, na sisi tumekusifu na tunaendelea kukusifu katika viwanja hivi. Wabariki watu wako, uwe pamoja nao kwa kila jambo. Tunajitolea kwako, na baada ya kujitoa kwako nafsi yetu na kila kitu tulicho nacho, tunakuomba basi uponyaji wako, uponyaji wa nafsi, uponyaji wa kumbukumbu zetu, uponyaji wa roho, kila uponyaji ambao ni kamili, usiokuwa na chochote kilicho kinyume na hayo. Tunaisikia sauti yako, ndio maana tunaweza kuimba kidogo, nasikia sauti yako, na kwamba uko tayari kutusaidia. Nasikia
Yesu aniita kwa mlio wa neema yako. Nawezaje?
Sio wakati wa kushangaa. Elekeza moyo wako kwa Yesu. Mwambie Yesu, mtazame Yesu, mtazame Yesu, mtazame Yesu. Mpe majeraha ulionayo ndani ya moyo wako. Wala waliokuumiza ukashindwa kuwasamehe, waachilie kwa Yesu sasa. Waachilie kwa Yesu waliokuumiza, waliokutendea mambo ya kuumiza, wakaleta majeraha ndani ya moyo wako. Yesu, tunakutazama, tuguse, tuponye. Tunaleta mioyo yetu kwako. Tufungue mfalme wa utukufu, tufungue Mungu mwenye nguvu, mwenye uweza na mamlaka yote. Fukuza nguvu za giza, ondoa giza ndani ya mioyo yetu, ponya majeraha ya moyo tulio nayo, ponya maumivu tulio ndani ya mioyo yetu. Anakugusa, mtazame tu, mwangalie kwa jicho la imani, mweleze shida ulizo nazo, mweleze maumivu ulio nayo, mweleze maumivu ulio nayo. Nguvu za giza haziwezi zikavumilia. Yesu ni moto, yeye ni moto. Kama kuna chochote kiko ndani yako hakiwezi kuvumilia. Yesu anavunja minyororo, vifungo vya kukataliwa, vifungo vya uchungu na maumivu. Yesu anaviponya. Hali ya kulemewa na mizigo, mahangaiko na mateso ulionayo, Yesu, hatuna cha kutegemea zaidi ya wewe. Tuko mbele zako siku ya leo. Yesu Ekaristi, uliyemgusa yule mwanamke aliyetoka na damu miaka 12, tuguse na sisi siku ya leo. Wako wanaolia kwa ajili ya watoto wao, wako wanaolia kwa ajili ya ndoa zao, wako wanaolia kwa ajili ya familia zao. Yesu Ekaristi tuguse, Yesu Ekaristi tuponye, Yesu Ekaristi tufungue. Hebu inua mikono yako tu, jisalimishe kwa Yesu. Inua kwa namna ambayo uchoki, jisalimishe kwa Yesu kabisa. Kabidhi kila hali unayo ndani ya moyo wako. Salimisha maumivu ulionayo kwa Yesu, machungu ulionayo kwa Yesu. Ekaristi yuko hapa kwa ajili yako. Salimisha mateso ulionayo kwa Yesu. Usihangaike na mtu, ni Yesu yuko hapa kwa ajili yako. Salimisha kila kitu ulichokibeba ndani ya moyo wako. Salenda kwa Yesu kabisa, yuko hapa. Nguvu zake zimefunika viwanja hivi vyote. Uwepo wako umetanda kila kona, kila maeneo. Yesu yuko hapa, utukufu wako umetufunika. Kabidhi kila ulichokibeba ndani ya moyo wako, kama ni magonjwa, kama ni uchungu, kama ni mkato wa tamaa, kama ni mfadhaiko wa moyo, kama ni watoto wanakusumbua, kama ni ndoa, kama ni kazi, kama ni hali ya kiroho ielewi, yaachie kwa Yesu. Ekaristi yuko hapa kwa ajili ya kukuhudumia. Mimina moyo wako tu mbele za Bwana, yuko hapa kwa ajili yako.
Yuko hapa kwa ajili yako. Yuko hapa kwa ajili ya watoto wako. Yuko hapa kwa ajili ya kazi yako ambayo imekuwa ni mateso. Yuko hapa kwa ajili ya uchumi wako ambao umeporomoka. Yuko hapa kwa ajili ya biashara yako ambayo haiendi. Yuko hapa kwa ajili ya hali yako ya sala ambayo imekuwa ni ngumu. Yuko hapa. Anakugusa sasa. Anakugusa. Anakugusa moyo wako. Anagusa mateso ulionayo. Umeitwa malaya, umeitwa majina yote mabaya. Wamezika maisha yako, huna furaha, huna amani. Maisha yako yamejaa mateso, huna furaha tena. Maisha yako yamejaa maumivu, huna amani tena. Yesu Ekaristi yuko hapa, yeye anavunja minyororo iliyokushikilia. Kamba zinakatika, kamba zilizokufunga zinavunjwa na Yesu Ekaristi. Nenda naye tu, nenda naye, sema naye ndani ya moyo wako, sema naye ndani ya moyo wako, sema naye ndani ya moyo wako, sema naye ndani ya moyo wako. Anapogusa wengine asikuache wewe, zungumza naye ndani ya moyo wako. Utukufu wako umetufunika. Watoto wamekuwa ni tatizo, watoto wamekuwa tatizo kwenye familia yako, watoto wamekuumiza. Yaachilia hayo majeraha kwa Yesu. Nenda na Yesu tu. Akili zilizofungwa zinafunguliwa. Akili zilizofungwa zinafunguliwa. Akili zilizofungwa zinafunguliwa. Hali ya kuchanganyikiwa inaondoka. Ndoto mbaya zilizofunga maisha yako zinaharibiwa. Safiri na Yesu tu. Safiri na Yesu. Ekaristi yuko hapa. Mtazame kwa jicho la imani. Yuko hapa. Yuko hapa. Watu wengi wanafunguliwa. Watu wengi wanaguswa na Yesu. Weka imani yako kwa Yesu tu. Weka imani yako kwa Yesu tu. Weka imani yako kwa Yesu Ekaristi na hakika atakushangaza. Weka imani yako kwa Yesu tu na atakushangaza. Weka imani yako kwa Yesu na atakukomboa. Hata kama ulizikwa kwenye kaburi, hata kama ulizikwa kwenye shimo, Yesu alishuka kuzimu, atatoa maisha yako kwenye hilo gereza. Usihangaike na jirani yako, hangaika tu na maisha yako. Nyenyekea tu mbele zake. Nyenyekea tu mbele zake. Nyenyekea tu mbele zake. Nyenyekea tu mbele zake. Uwepo wa Mungu ni mkubwa hapa. Utukufu wa Mungu umefunika mahali hapa. Uwepo wa Mungu umetufunika hapa kwa namna ya ajabu. Uwepo wa Mungu unagusa kila moja. Utukufu wa Mungu uko hapa kwa ajili yako. Yesu Ekaristi anajidhihirisha kwenye maisha yako. Nenda na Yesu tu. Watu wengi wanafunguliwa. Waliofungwa na nguvu za giza wanakombolewa. Waliofungwa na nguvu za giza wanakombolewa. Yesu Ekaristi anakutembelea jioni ya leo. Yesu Ekaristi anavunja hayo magereza yaliyokushikilia.
Maneno yote machafu yaliyoenda juu yangu ninayavunja kwa damu takatifu ya Yesu aliye hai. Yesu uliye hai,
Yesu
Yesu uliye hai.
unaweza, Yesu unaweza, Yesu unaweza, Yesu Sasa umemwambia anaweza na anakugusa. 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 Anagusa maisha yako. Anagusa mateso yako. Anagusa hali yako ya ndani. Anavunja minyororo iliyokushikilia. Anakata kamba za mauti za kushikilia. Anaweza. Anaweza. Ruhusu ulichokuwa unaimba kifanyike uhalisia kwenye maisha yako. Anaweza. Anaweza. Wengi tunafunguliwa. Salenda tu kwa Yesu. Salenda tu kwake. Salenda tu kwake. Salenda tu kwake. Ndani ya moyo wako tu wewe unamwambia unaweza. Anaweza kila kitu. Anaweza kufanya mambo makubwa. Anaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Anaweza kuandika ukurasa mpya ndani ya moyo wako. Anaweza kubadilisha historia ya ndoa yako. Anaweza kubadilisha historia ya watoto wako. Anaweza. Mtazame tu Yesu. Mtazame tu Yesu. Mtazame tu Yesu.
Salama. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse,
Endelea kujiachilia tu kwa Yesu.
niguse,
Watoto mtazame Yesu, msifunge macho watoto. Yesu yuko hapo, mwangalieni.
nitakuwa salama. Niguse, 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 ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, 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 ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, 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 ukinigusa wewe nitakuwa salama. Gusa maisha yangu, gusa moyo wangu,
Mwambie Yesu. Mwambie Yesu.
ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Moyo wangu, moyo wangu.
Moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo, gusa moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu,
Mwambie aguse moyo wako. Moyo unaojaa majeraha. Moyo wangu, gusa moyo wangu,
moyo gusa moyo wangu, gusa moyo wangu,
moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu,
moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu, uone wewe,
moyo wangu, gusa moyo wangu,
moyo wangu,
moyo wangu, gusa moyo wangu,
gusa moyo wangu, gusa moyo wangu,
moyo wangu, gusa moyo wangu,
moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu,
moyo wangu, gusa moyo moyo wangu, gusa moyo wangu.
moyo
Inua tena mikono yako tu kwa Yesu. Kama Yesu asapita hapo ulipo, unaweza ukafunga tu macho yako. Ruhusu aguse moyo wako sasa. Ruhusu aguse moyo wako sasa. Zungumza naye katika ukimya huu. Ruhusu aondoe roho ya uchungu iliyokutesa kwa muda mrefu. Kuna watu umeshindwa kuwasamehe. Kuna watu umeshindwa kuwaachilia. Ruhusu Yesu ang'oe roho ya uchungu iliyo ndani yako. Huyo chini mahaba anayekuingilia usiku ukiwa umelala, leo ndio mwisho. Leo ndio mwisho. Hiyo ndoa ya kipepo Yesu anaivunja. Ndoa ya chini mahaba inavunjwa, inavunjika. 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 Huyo jini mahaba aliyefunga ndoa na wewe, aliyefunga tumbo lako la uzazi usipate watoto, leo anaondolewa kwenye hilo tumbo. Jiachilie tu kwake.
Amani yake ipite ndani ya moyo wako. Ruhusu amani yako ipite ndani ya kilindi cha moyo wako. Salenda kwako kwake tu. Ni muda wako wa kuzungumza naye. Ni muda wako wa kuzungumza naye. Ni muda wako wa kusema naye. Watu wengi wanaponywa majeraha ya ndani. Majeraha ya ndani, moyo wako na majeraha. Moyo wako na majeraha. Moyo wako na majeraha. Moyo wako na machungu. Moyo wako umejaa vidonda. Vidonda, maumivu. Maagano yote ya kiganga yanavunjika. Maagano yote yaliyofanywa na waganga kienyeji kwenye maisha yako yanavunjwa. Maagano yote yaliyofanyika kwenye maisha yako yanavunjwa. Maagano ya kichawi, maagano ya kishirikina yanavunjika. Yanavunjwa hayo maagano. Yes.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Mwambie na Mungu wako.
Wewe
Mpe tena Yesu nafasi. Umeimba anaweza, mruhusu sasa tena katika ukimya huo. Mruhusu, anaweza katika kila hali ulionayo. Anaweza katika kila changamoto ulionayo. Anaweza katika kila mateso ulionayo. Anaweza. Umeimba kama sala, mruhusu aweze kwenye maisha yako. Mruhusu aweze kwenye kazi yako. Mruhusu aweze kwenye biashara yako. Mruhusu aweze kwenye hiyo pressure iliyokutesa kwa muda mrefu, hicho kisukari, kansa. Mruhusu aweze kwenye hayo maumivu ya mgongo ulionayo. Mruhusu aweze kwenye hiyo changamoto ya ada ya watoto ulionayo. Mruhusu aweze kwenye hali ya kutokuelewana na ndugu zako, umesingiziwa mambo mengi. Mruhusu aweze. Mruhusu aweze. Mruhusu aweze tu, mruhusu aweze. Anakugusa tena. Anakugusa tena. Tunapoelekea mwishoni anakugusa tena. Anajidhihirisha tena kwenye maisha yako. Anaachilia amani ndani ya moyo wako. Anaachilia pendo lake ndani ya moyo wako. Anakurejeshea furaha ya wokovu. Anakupa utulivu wa ndani kabisa. Ndani kabisa kilindi cha moyo wako anakugusa. Anakugusa. Kikondoo wa Mungu anakugusa. Anakugusa. Unaonja uwepo wake. Unaonja uwepo wake kwenye maisha yako. Unaonja furaha yake kwenye maisha yako. Ulizaraulika, Yesu anakuinua tena. Yesu anakugusa tena. Yesu anakupa tena furaha ya moyo. Anakupa tena amani ya moyo. Anakugusa tena. Anaondoa uchungu ulionayo. Uchungu ambao umejaa ndani ya moyo wako anauondoa. Nguvu za giza zinaondoka. Kamba zinakatika, vifungo vinavunjika. Anaganga moyo wako. Anaponya majeraha ya kutelekezewa familia unalea peke yako. Anajua kilio chako mama, na anakugusa. Anang'oa roho ya uchungu. Roho ya uchungu ulionao ndani ya moyo wako. Uchungu ulionao mkabidhi Yesu. Maumivu ulionayo yaachilia kwa Yesu tu. Hali ya kutokusamehe, hali ya kukataliwa, hali ya kudhulumiwa, iachilie kwa Yesu. Hali ya kushindwa kusali, kushindwa kusoma neno la Mungu, kushindwa kushiriki kwenye chama chako cha kitume, kushindwa kwenda kwenye jumuiya, wakati mwingine kushindwa hata kusoma neno la Mungu, giza linaingia huoni. Mkabidhi Yesu tu afanye kitu. Kikondoo wa Mungu yuko hapa. Yuko hapa kwa ajili yako.
Kikondoo wa Mungu kati ya mbinguni, mwisho wa roho yangu na kuabudu kikondoo
Shukuru Bwana wetu Yesu Kristo kwa kila jema ambalo umetutendea siku hii ya leo. Tunazidi kuwakabidhi watu
Furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda. Alipotea katika dhambi, nikawa mtumwa wa shetani. Sikilize furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda. Akaja Yesu kunikomboa, yeye kanipa kuwa huru. Sikiliza, sikilize furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni, sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda. Sababu hii namtumikia, namsifu yeye siku zote. Sababu hii namtumikia, namsifu yeye siku zote. Sikilizeni, sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni, sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Basi zoezi letu kwa leo limeishia hapa. Tunamrudisha Yesu wa Ekaristi kanisani kama tulivyokuja kwa maandamano, na zoezi hili litaendelea Jumapili muda kama wa leo, yaani saa 11 kasorobo. Kwa hivyo tuzidi kuja kwa wingi. Yesu ndio kila kitu, yeye ndio kimbilio, ndio kila kitu. Kwa hiyo basi tuna mengi ya kumweleza. Kwa hiyo niwakaribishe tena kwa wale ambao basi hawajapata nafasi siku ya leo kuja kumwambia Yesu shida zao. Jumapili nafasi pia ipo. Yesu anakusubiri uje, anatupenda kila mtu.